Rais William Ruto amelizamia tena swala la msukumo dhidi yake la kumtaka kung'atuka uongozini kwa kauli za "Ruto must go", Ruto akitatizika kutokana na msukumo huo.
Brothers and sisters who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go.
Kwa kipindi cha miaka 2 kumekuwa na maandamano dhidi ya serikali ya Rais Ruto na shinikizo za "Ruto must go" zikileta waandamanaji kwa pamoja wakidai rais ameshindwa kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya, upinzani ukisisitiza kuwa Rais Ruto atakuwa ni rais wa muhula mmoja. Hata hivyo, kiongozi wa taifa amesema hatatishwa na shinikizo hizo.
I hear my brothers and sisters say, "Let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is the alternative plan." To me, that sounds like the wash-wash conmanship.
Jumatano, aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga na ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa Rais Ruto amejipata pabaya baada ya Rais Ruto kumshambulia kwa matamshi yake kuwa Kenya ni taifa lililofeli.
I listened to one gentleman who retired the other day after working, I think, for 40, 50 years, and he wants to be president. And I listened to him say, Kenya is a failed state. And I asked myself, so for 40 years, you have been working in a failed state. So you want to be president of a failed state?
Rais asema itabidi upinzani kuleta mipango yao mbadala na ile ya serikali yake badala ya kuzamia ajenda pekee ya kutaka kumwondoa uongozini. Daniel Kariuki, KTN.